Na tunamshukuru Mungu kwa sababu taifa letu limekuwa ni taifa lenye sifa. Ulimwengu unasema ni kisiwa cha amani miaka mingi tangia uasisi wake. Lakini kuna siri moja, kwa nini imekuwa hivyo? Ina persist, imeendelea muda mrefu. Hata ikitokea chokochoko za kujaribu kuharibu amani, unaona mara moja linazimika. Nchi nyingine zinajiuliza ni nini? Kumbe siri iko moja. Watanzania tumeamua kwenda mbele za Mungu mara moja kwa mwaka kama taifa, kusimama katika kuombea amani na utulivu. Amani ya kweli inatoka kwa Mungu, na amani ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Bila amani hata namna ya kuishi utashindwa, wewe binafsi au mimi binafsi. Tunaweza kukaaje kama hatuna amani? Sasa Tanzania, taifa letu limetambua, hata ukiangalia katiba yetu, kwamba msingi mkubwa wa maendeleo yetu ni kuwa na amani katikati yetu na ule umoja na ushirika wa pamoja kama ndugu. Watanzania tumeitana ndugu miaka mingi. Hili limetoka kwenye neno la Mungu, Zaburi 133. Tazama ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi Watanzania tunajulikana ni wamoja. Haijalishi tuko makabila 120 na kuendelea, utaona sisi tunaonekana kama ni watu wamoja. Iko siri kubwa sana Watanzania wanapaswa kuifahamu, hasa kizazi cha leo, kwamba umoja wetu umeweza kutuweka pamoja na tumesimama kwa sababu iko amani itokayo kwa Mungu.
Sisi kwa upande wetu kama serikali tunaendelea kutoa taarifa hizi kwa njia zetu ambazo tunazitumia za kawaida, lakini pia upande wa waandaaji wana njia wanazotumia pia, ikiwa ni pamoja na makanisa na taasisi nyingine ambazo wanafikia. Lakini hayo yote ni sehemu, tena ni sehemu ndogo. Ninyi ndio mna sehemu kubwa na mna nafasi ya kufikia Watanzania walio wengi sana. Kwa hiyo niwaombe mtusaidie hilo ili ujumbe uweze kuwafikia kwa watu wote wanaohusika. Wakati tunafikiria au tunafanya tathmini ya mambo tuliyoyafanya, tunakuwa na sababu pia ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote hayo ambayo yamepita, ikiwa ni pamoja na afya aliyotujalia Mwenyezi Mungu, lakini pia na mengi ambayo ametufanikisha kuyafanya kwa mwaka unaoishia.